Wa TAKUKURU kwa robo ya nne ya mwaka 2023/24 ambayo ilianza mwezi Aprili 2024 mpaka mwishoni mwezi Juni. Katika kipindi hicho TAKUKURU mkoa wa Tabora ilifanikiwa kufanya udhibiti na uzuiaji wa ubadhirifu wa fedha za serikali kiasi cha shilingi bilioni 3 53 elfu bilioni 3 milioni 53 laki 3 na 72 698 elfu na senti 31. Fedha hii ilizuiliwa katika zabuni ya mradi wa ujenzi wa stendi ya Inala pamoja na soko kuu la manispaa ya Tabora. Kwa hiyo pamoja na udhibiti huo, tumeendelea kufanya uchunguzi ili kubaini watu wote ambao walikuwa wako kwenye lengo la kujihusisha na ubadhirifu huo, lakini kubaini na kutafuta ushahidi usio na shaka ili kuweza kuchukua hatua mbalimbali za kisheria. Katika majukumu yetu, jukumu jingine ni pamoja na uzuiaji wa rushwa. Katika kipindi hiki TAKUKURU mkoa wa Tabora tumefanya ukaguzi wa miradi mbalimbali ikiwa ni miradi 23 ya maendeleo yenye thamani ya shilingi bilioni 9.1. Katika miradi iliyokaguliwa, miradi minne yenye thamani ya shilingi bilioni 1.7 ilikutwa na mapungufu mbalimbali ambayo yalifanyiwa marekebisho ili miradi hiyo iakisi uhalisia wa thamani ya fedha iliyokuwa imekusudiwa. Lakini katika kipindi hicho pia tumefanya jumla ya chambuzi 8 za mifumo mbalimbali ya serikali ili kuweza kuzuia mianya mbalimbali ya rushwa ambayo ilikuwa inajitokeza kwenye mifumo hiyo. Lakini tumeweza kuendesha warsha 8 na tumefanya ufuatiliaji na utekelezaji wa mikakati iliyowekwa ili kutokana na mapendekezo yaliyotolewa na TAKUKURU ili kuweza kuhakikisha kwamba mianya hiyo yote inadhibitiwa. Lakini tumefanya compliance ya kwenye jumla ya miradi 12 ambapo katika ufuatiliaji huu tulikuwa tumeweka mapendekezo 107. Katika mapendekezo tuliyotoa kwenye miradi hiyo, jumla ya mapendekezo 99 yamefanyiwa kazi kwa ukamilifu ambayo ni sawa na asilimia 92.5 na yametekelezwa, na tumeweza kuziba mianya mbalimbali ya rushwa ama kuondoa changamoto mbalimbali ambazo zilikuwa zinajitokeza kwenye miradi hiyo. Lakini pia katika chambuzi tulizozifanya, tumezifanya katika sekta ya afya, elimu, uhifadhi wa wanyamapori pamoja na biashara kama inavyoonekana kwenye jedwali ambalo limeambatanishwa kwenye taarifa yetu. Jukumu lingine ambalo tumekuwa tukilitekeleza ni kutoa elimu kwa umma. Katika kipindi cha Aprili mpaka Juni 2024 tumefanikiwa kutoa elimu ya mapambano dhidi ya rushwa na dawa za kulevya kupitia uimarishaji wa klabu za wapinga rushwa mashuleni pamoja na vyuoni, lakini pia tumefanya mikutano ya hadhara na pamoja kufanya vipindi vya redio. Utakumbuka kuna baadhi ya redio hata hapa Tabora tumefanya vipindi vya live, lakini pia tumefanya vipindi ambavyo ni recorded. Kumekuwa na mashirikiano kati ya TAKUKURU na mamlaka ya kudhibiti na kuzuia na kupambana na dawa za kulevya katika kutoa elimu kwa wanafunzi wa mashuleni pamoja na vyuoni. Lakini pia kwenye michezo ya UMISETA kama mtakumbuka, mwaka huu yalifanyika kitaifa hapa Tabora. Tumeweza tulitoa elimu mbalimbali kwa wanafunzi wote, lakini tumeweza pia kuungana na hii taasisi na hii mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya kutoa elimu ambayo imeweza kuwasaidia wanafunzi mbalimbali kutoka nchi nzima waliokuwepo hapa Tabora kuelewa ni namna gani wanaweza kujihusisha na mapambano dhidi ya rushwa pamoja na mapambano dhidi ya dawa za kulevya. Kwa hiyo katika yote haya tuliweza kufanya semina 35, tukafanya mikutano ya hadhara 90, lakini tukafungua na kuimarisha klabu za wapinga rushwa zaidi ya 82 na vipindi vya redio 6 pamoja na onyesho moja.